Nemia pesa na bwana, mimi unipatie pesa yangu.
Cheki madam. Sasa pesa gani? Tuone vile tunalipa hii nini, kitanda imevunjika. Tujue itakuwaje.
Tunalipa aje?
Utoe, si jana nilikulipa 300. Imebaki na 300 deposit. Uongeze kitu, niongeze kitu, tulipe hii kitanda.
Ne, ni pesa na ilweta emadwaro.
Pesa gani? Nakwambia mambo na kitanda.
Nataka pesa. Mimi sitaki kujua story ya kitanda.
Kitanda zimevunjika hapa kwa lodging na wewe ndio ulikuwa unarukaruka kwa kitanda.
Sasa hiyo sasa inanihusu wapi?
Kwani ilikuwa competition? Mimi nilikuchukua usiku ni kusaidia kupumzika, alafu unarukaruka kwa hii kitanda umevunja. Mimi ndio utanileta.
Ati ulikuwa unanisaidia.
Wacha kuniletea mchezo bwana. Pesa gani unataka? Si ulisema 600 na nimekupatia deposit ya 300.
Na si uniongeze hiyo ingine imebaki.
Na si umevunja hii kitanda, nani atalipa?
Nani amevunja?
Wacha kunipima kitu kidogo.
Kwanza wewe unamrithi mpaka kwa kitanda.
Hey, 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 hey.
Wacha kuniletea mdomo. Huyu mwanamke
Unamrithi mpaka kwa huyu kwanza unamrithi mpaka kwa kitanda.
Wewe. Kwanza.
unaleta style mingi ni kama ilikuwa nadhani kuongeza pesa.
Wewe, wewe, nyamaza. Unajua kitu cha kwanza time yake ishaisha hapa.
Wacha. Imeisha lakini tuko na hii.
Monda dhika duogo ni.
Kuja hapa nikwambie.
Wewe.
Niambie, unaniambia nini?
Kidogo.
Tulipe hii kitanda.
Kitanda gani?
Huyu mwanamke nimemchukua jana usiku akanidanganya.
Wait.
Ulikuwa unanidanganya wewe ni ngoja kwanza nikwambie tulipe kitanda.
Bana wait, wait, Omera, wait. Kidogo. Hiyo story ya kitanda acha ni confirm.
Unanidanganya ati wewe ni Titanic kumbe ni Ark of Noah.
Wait, bana.
Na wewe kwanza ulikuwa unanidanganya aje?
Yaani
Ati umebebana na kumbe wewe tu ni toothpick.
Kwenda huko. Toothpick kitu gani wewe mwenye nilikuwa nadhani nimenunua shamba ndogo kumbe
Kwenda huko. Kwanza
sasa
ni 10 acres yenye haijafyekwa, shamba ya Kamulu, shamba
maie, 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 maie.
kidogo kidogo
Na
haijafyekwa.
kidogo.
ne, hebu nyamaza kwanza.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Nyamaza. Kwanza umenichafua.
Na kuchafua nini?
Alafu uko na mdomo unaniambia hapa sijui nini nini nini.
Ulikuwa msafi. Wewe ulikuwa hapa usiku nimekuwa nikadhani kifua yako ni standing innovation.
Young man. Young man, young man, young man.
Kumbe wakoloni walikuja kwa matanga ya bibi ya Mau Mau.
Na wewe uko aje?
Wacha kunikuaje kitu gani?
We monda dhia luong ni jini kia
Si uwaite.
Wait.
Unaniletea mdomo hapo kisavunja kitanda.
Bana mimi nitadili ndolia, mimi nitadili na wewe.
Ndugu yangu, wewe ni kuna mambo na kudili.
Kwanza uliniambia unafikiri hapa Nairobi, hapa ni Nakuru bana.
Ninakuru ndiyo, lakini huyu mwanamke nimemchukua bwana. Kijukuu inaweza kudanganya ndugu yangu.
Sikiza.
Kijukuu imenidanganya ati ni msichana mdogo.
Na si uliniambia demu unaleta ni mdogo.
Nakuja napata kumbe ni ulabalu.
Nikuulize, kwani mbona hukuniambia mnaleta marathon kwa nyumba yangu?
Hakuna mambo na marathon. Hii kitanda yako pia nilianza kusikia kama imeanza kulia saa 6 usiku.
Ndio maana nikiwa hapa soja ananiambia bana kuna kitu inafanyika huko, kwani nyumba inaanguka. Kitanda ni
Hii kitanda ilianza ku crack. Sasa mimi sijui vimevunjika aje.
kitu cha kwanza before ingia hapa tunahakikisha kitanda iko poa. Marathon umeleta hapa bana, mimi unanilipa kitanda, utoki hapa before nilipe kitanda.
Bwana mimi usinitize juu ya kitanda ya mbao 9 by 9.
Unaona? Na usiniambie umetoka Nairobi hapa Nakuru, utalipa.
Bwana mimi hakuna kitu utaniambia hata wewe bwana.
Utalipa.
Wewe ni mwenye hapa ama wewe kwenda huko bwana.
Hiyo ninafanya kumbe mtaka kuwa ndogo.
Wewe pia umewekwa hapo unalinda unapiga dasta kwa hii lodging unadhani hii ni kuniambia mdomo bwana.
Na utalipa na hii dasta yangu napiga, utalipa.
Hebu niitie mwenye lodging niongee na yeye, siongeangi na wafanyikazi.
Utalipa, utalipa.
Wacha kunirushia mdomo na explain na unanipigia mdomo.
Utalipa. Utalipa, ngoja, utalipa.
Wacha nipigie bibi yangu. Unaniambia nini? Mwanamke nimemchukua usiku kumbe sijui ni msichana anarukaruka kwa kisasa style ulikuwa nadhani nitakuongeza pesa. Umenipeleka sana bure. Hello. Ah baby, Lensa. Nasuba kuna vile kumeenda. Napigia wife.
We, fanya haraka.
Sawa. Vile nilitoka ushago sasa tumefika hapo Nakuru. Nilipanda Nyamira Express.
Mwambie akwambie ukweli kitu amwambie kwa wapi?
Nimepanda Nyamira Express mpenzi wangu.
Kama huu ni mzee wako, kama huu ni mzee wako na wewe nitumie pesa.
Nyamaza kwanza bwana niongee na ngoja. Ngoja kwanza niongee na nini nitafute pesa.
Okay, mimi pesa ndo nataka.
Tulia hapo. Hello. Bene ni network. Sasa si nimefika hapo Nakuru. Gari unajua Nyamira ni zinafanana. Ah, nimetoka Siaya na mtu nilikaa na yeye alikuwa na laptop na iPhone. Sasa kuingia kwa gari mpenzi wangu. Napata mtu wako na mimi ako na katululu na anakula miwa na anaweka maganda kwa uruba. Nikashindwa hii ni ile Nyamira kweli. Alafu kwa windscreen naona driver anapanguza windscreen na miwa.
Bana uko kwa gari au uko kwa lodging?
Kumbe hii gari ilikuwa ya Kisii. Sasa nimekwama hapa Nakuru, nataka kitu 1000 chukua ya chama.
Unaita nyumba yangu gari.
Ya kwa huyo ni mwenda wazimu anaombanga watu hapa pesa Nakuru.
Unaita nyumba yangu gari.
Nitumie 1000 ya chama nitarudisha.
Unaita nyumba yangu gari.
Ama ulize Samo kama ile 1500 hakuanza nao biashara ya njugu anitumie.
Huo bibi yako kichwa yake ni maji tu kama wewe.
Ah, sawa. Anawacha kuniongelesha bwana mimi tu.
Wa kuna shai. Sasa bibi yako anasikia ukipiga anasema ni gari anakubali.
Wacha kunipoint bwana. Wewe ni mtu umeandikwa hapa tu unapiganga duster, deal na duster, mimi sio duster bwana.
Fanya hivi. Nitumie pesa.
Wacha kuniambia hii kitanda yenye nini unanipatia kitanda yenye ilikuwa inavunja.
Ja. Unakuja kitanda yako
Umepanga na msichana huyo msichana hapa Nakuru na wajua wewe nyinyi wakora nyinyi.
Umepanga na huyo msichana kuja vunje kitanda hapa mnini nini?
Bro, acha story mingi. Ni wewe nipe pesa ukanyage.
Acha nakutafutia pesa ya kitanda. Na hiyo kitanda ilikuwa nzuri.
Unalipa double, unalipa double.
Hii sasa ni lodging. Hii ni lodging. Bana mimi Nairobi nalala kwa Kempinski.
Service ya kitanda. Tungeenda ulale huko Nairobi.
Deadly.
Mbona kulala?
Kempinski. Hii sio kitanda bwana, unaniambia bwana.
Ungeenda ulale Nairobi. Unalipa chap chap.
Unaniambia nini?
Unajua nyinyi Wajaluo najua na wasichana mnapenda wake safi sana.
Bwana nimeenda Zara yenye huwezi niambia. Wachana na mambo ya Mjaluo, mimi sio Mjaluo bwana.
Na si unakaa Mjaluo na macho yako.
Acha kuniambia bwana. Ti mtu pia ameandikwa apigange duster kwa lodging ananiletea mdomo.
Eh? Alafu ikofia ulikota wapi wewe?
Wachana na mimi bwana.
Hmm? Umetoka mjengo umelipwa 600 unamaliza hapa alafu na unakuja kumaliza stress ya mjengo hapa kwa room yangu.
Bwana wachana na mimi bwana. Wachana na mimi. Wacha kunifuata kwani wewe ni LGB. Wacha nitafute pesa enda huko. Wacha kunifuata kwa room bwana. Wacha kunifuata kwa room.
Wewe tengeneza nini?
Kwani wewe ni LGBTQ? Wacha kunifuata kwa room nitafute pesa nikulipe. Ndugu yangu, heshima muhimu.